Kwenda hapo uwanjani.
Kuwavalisha zile nishani zao Yanga ambao wameweza kushika nafasi ya pili katika michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Wa klabu ikiwemo Rais Ismail klabu ya Simba, hali kadhalika Rais wa klabu ya Yanga pia yuko hapa. Naibu marais wote wa vilabu hivi viwili wako hapa, wamekuja kuangalia timu zao. Tunawapongeza sana mheshimiwa. Tunampongeza Mheshimiwa Ikulu ameweza kuhudhuria fainali hii.
Hii ndio shughuli ya mwisho ambayo imebakia hapa kukabidhi zawadi na kuweza kuhitimisha rasmi michuano hii ya Kombe la Mapinduzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, klabu ya Yanga ambayo ni mshindi wa pili inazawadia shilingi milioni 3 cash, pesa taslimu hizo.
Naam, kama unavyosikia hapo kwamba Yanga wakiwa wameshika nafasi ya pili watakabidhiwa kitita cha shilingi milioni 3 badala ya milioni 2 kama ilivyotangazwa awali, na hizo itakuwa ni fedha taslim zitakabidhiwa hapa hapo uwanjani, na mshindi wa kwanza ambaye ni Simba atakabidhiwa kombe lenye thamani ya shilingi milioni 3 pamoja na kitita cha shilingi milioni 5 kama bingwa mpya kabisa wa michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Anaonekana kule Hassan Dalali yuko chini kule na kanzu yake na kofia. Ni vazi ambalo analipenda sana ili. Yanga ndio wao wanamalizia kupewa nishani zao wakiwa wameshika nafasi ya pili, na sasa Konstantin Papic anasalimiana pale na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Mohamed Shein, anazungumza mawili matatu pale. Bwana, tumeona vijana lakini ndio matokeo yamekuwa hivyo tena. Tukubali matokeo. Nahodha Godfrey Bonny naye pia ameondoka na kocha pale Konstantin Papic. Wakati huo Simba wakiwa wanajiandaa kuja kupokea zawadi zao. Leo Nchunga yupo akiwa amefuatilia moja kwa moja fainali hii kati ya klabu yake ambayo anaiongoza ya Yanga wakicheza na mahasimu wao wa jadi. Makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad anaonekana yupo.
Kikombe ambacho kikombe hichi kina thamani ya shilingi milioni 3.
Wachezaji wa Simba nao wanapita pale kupewa nishani zao. Baada ya hapo watakabidhiwa lile kombe lao ambapo kama umesikia lina thamani ya shilingi milioni 3 na kitita cha shilingi milioni 5. Hizi ni fedha taslim kama bingwa wa michuano hii ya Kombe la Mapinduzi.
Waamuzi wa mchezo huu tunaomba upande juu ili muweze kusalimia na rais. Waamuzi
Na waamuzi sasa wanaitwa waliochezesha mpambano huu, wakiwa wachezaji wa Simba na viongozi wao wanamalizia kupewa nishani zao. Sasa wanaitwa waamuzi waliochezesha mpambano huu kwa ajili ya wao kuja kusalimiana na mgeni rasmi wa mpambano huu kabla ya ile shughuli ya mwisho ya kukabidhi ile kombe pamoja na kitita cha fedha kwa washindi, ambayo hiyo ndio itakuwa mwisho wa shughuli iliyotuleta hapa kwa siku ya leo.
Samahani, najua mheshimiwa amechoka, sisi tumechoka. Tunaomba samahani, tusahau hapo. Tusamehe sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunachukua fursa hii kushukuru na kumpongeza Stewart Bob Murray, mzee wetu kwa kuweza
Patrick Ferry huyo naye anasalimiana na baadhi ya viongozi hapo.
wakati timu yake ilikuja Ulaya,
Mzambia anayefundisha klabu ya Simba.
lakini ameona kwamba yeye leo anapongeza klabu ya Simba na kuweza kuchukua
Hizo ndo fedha taslim kama tulivyoambiwa na sio hundi. Amezikamata pale mgeni rasmi ambaye ndio rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein, anakabidhi kitita kile kwa nahodha wa klabu ya Simba
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa
Nico Nyagala, nahodha wa klabu ya Simba, na kombe ndo lile pale linainuliwa na mwenyekiti wa mashindano na kukabidhiwa kwa mheshimiwa rais ambaye naye analikabidhi kwa nahodha wa klabu ya Simba Nico Nyagala. Na tayari ndo analipokea ile kombe jipya kabisa lenye thamani ya shilingi milioni 3 za Kitanzania.
Pamoja na kile kitita cha shilingi milioni 5 ndio tayari wameshakabidhiwa. Hiyo ndio shughuli kuu ambayo iliyomleta mgeni rasmi kuweza kukabidhi zawadi katika mpambano huu wa leo.
Moja. Mheshimiwa, kamati pamoja na management ya Bodi tunashukuru sana sana kwa kuweza kuhudhuria mashindano haya. Tunakupongeza sana mheshimiwa, na tunakuambia kwenda ukapumzike, ukapate usingizi mnono leo, kwa sababu leo mheshimiwa, naona umefurahi sana, na hapa ndio mwisho wa shughuli yetu. Asante sana mheshimiwa.
Na mtazamaji wa televisheni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na TBC1. Kwa sasa kwa wale wenzetu wa TBC1 tunarudi moja kwa moja.